Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Kuelekea bwana michezo ya kimataifa, tukianza na Young Africans katika kule ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu kesho mchezo wa Young Africans majira ya saa 4 za usiku pale watacheza mchezo huo, lakini Simba kombe la shirikisho barani Afrika nao watacheza kesho kutwa hapo. Bwana, niko na legend Amri Kiemba. Kwanza mimi nataka tuanzie bwana, hongera sana bwana, kongole wanasema bwana kwa kuweza kuifanikisha kuwa sehemu ya kuifanikisha timu yetu ya taifa kwenda AFCON. Inawezekana isiwe rahisi kiasi hicho, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tuna struggle, tunaweza tukuona baada ya miaka 30 ndo tumeenda mara ya pili, lakini sasa hivi imeanza kuwa tabia, lakini chini ya makocha wote wazawa. Nitaka wewe kama legend unajisikiaje kuwa pati ya ile sehemu? Na tunaenda kucheza na Guinea, wale walikuwepo wachezaji wengi wanacheza Europe asilimia 95. Ulikuwa unaona inawezekana wewe sasa kama legend, achana kuwa kama kocha, yani wewe legend, ukiangalia ile timu, experience yako, experience ya timu yetu, ulikuwa unaona mwanga?
Ya, kwa sababu kwanza mimi pia kwangu ni jambo kubwa kwa sababu muda wangu wote wa kucheza timu ya taifa hatujawahi kupata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON. Lakini kujumuika kama sehemu ya benchi la ufundi na kupata hiyo nafasi nadhani kwangu najihisi kama hata kama kwenye nyakati nacheza sikufanikisha, lakini nimekuja kulifanikisha jambo hili nikiwa nimesha staafu na nimehamia upande wa pili. Ukiangalia kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti. Miaka ya nyuma nafasi zilikuwa ni chache. Kwa hiyo kulikuwa kuna kila kundi linatoa timu moja. Kwa hiyo kuna nyakati ilikuwa inapitia mnajikuta kundi moja iko Tanzania, Morocco, Ivory Coast kundi moja, alafu inatakiwa timu moja kwa ajili ya kuqualify. Kwa hiyo ilikuwa wakati mwingine mnapapatua mnaishia namba 2 ambao hamwezi kwenda. Lakini kwa sasa hivi nafasi zimeongezeka. Kwa hiyo imetoa fursa kwa nchi nyingi za Afrika kuweza kupata hiyo nafasi. Ukiangalia ukizitoa timu labda 16 ndo unasema magiant, lakini bado kuna nafasi 8 za kugombania ambazo ni timu ambazo sasa na Tanzania imo humo, sijui Kenya zimo humo zinapambania, sijui Komoro kwa ajili ya kwenda kwenye hizo nani. Kwa kwangu mimi nadhani hilo pia limechangia na sisi kuwa tunakwenda mara kwa mara. Lakini umezungumzia mchezo dhidi ya Guinea. Kwa sababu tayari tulikuwa tumeshacheza na Guinea nyumbani kwao na tukapata matokeo. Kwa hiyo kwa nyumbani mbali na wale wasifu wachezaji ambao wako nao, tulikuwa tunaona kama nyumbani pia tuna jambo tunaweza tukafanya kulingana na mchezo uliopita. Kwa hiyo ikawa kidogo mechi ambayo tulikuwa tunaiona iko tricky na inaweza kuamua matokeo yetu ilikuwa ni dhidi ya Ethiopia, kwamba tunakwenda kucheza na Ethiopia nje, lakini Ethiopia hawana cha kupoteza. Kwa hiyo wanaweza kuwa ni watu ambao wanaweza kuharibu mipango, na sisi ilikuwa ni lazima tushinde mechi mbili zilizobaki ili tuweze kuqualify bila kuangalia wengine wamefanya nini. Yeah.
Experience yako, umeshakuwa mchezaji, ushacheza michuano mikubwa na Ivory Coast, Cameroon, Algeria na Morocco, mataifa makubwa kama hayo. Katika nyakati kama zile sasa ambapo pale liko benchi ile pressure, timu bado haijapata ushindi, huwa inakuwaje? Wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unajisikiaje pale, yani namna ambavyo mashabiki wanaanikiza kupata ushindi lakini bado hatujapata goli na tunatakiwa tupate alama 3 ili tuweze kufuzu AFCON?
Cha kwanza kwenye mchezo ule ni kwamba tulikuwa tunatengeneza nafasi. Yaani ilikuwa bado inatoa matumaini kwamba kuna kitu kitatokea. Tunachotakiwa sisi ni kutulia na kutumia hizo nafasi ambazo tunazitengeneza. Ingekuwa hatutengenezi nafasi yoyote ya kwa kweli kwenye benchi kungekuwa ni pagumu, kwa sababu ungeanza kufikiria namna gani tunatengeneza hizo nafasi na kuweza kupata walau goli moja ili tuweze kupata ushindi. Lakini nikwambie ukweli ni kwamba kuwa mchezaji na kuwa mwalimu ni vitu viwili tofauti. Ya, mchezaji unaweza kuwa kiwanjani jambo haliendi, lakini hauna ile pressure kama ambao wanakuwa nao mashabiki ambao wanakuwa nao kwenye benchi. Mchezaji wewe unaamini tu hali itakuja tena na nitafanya. Wakati mshabiki na benchi wanahisi kama tunaweza tusipate tena nafasi nyingine na kuweza kuiconvert kuwa goli. Kwa hiyo kwenye benchi kuna pressure kubwa kuliko ndani ya kiwanja, kwa sababu mwisho wa siku wewe kwenye benchi ndo uko na Yaani niko responsible sana na matokeo, na mchezaji atakuwa judged kulingana na namna ambavyo yeye amecheza, lakini wewe utakuwa wana watu wanakuhukumu kwa matokeo ya ujumla ya timu na si nani kachezaji. Yeah.
Bwana Kiemba, bwana mimi kesho Young Africans anacheza katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger. Mchezo wa kwanza akipoteza hapa nyumbani, mchezo wa pili anacheza kule ugenini. Kwanza anatakiwa aende vipi kiufundi? Maanake mchezo wa kwanza ushapoteza, anaenda kucheza na timu ambayo na yenyewe ilianzia ugenini ikapata matokeo ya sare, lakini bila shaka watakuwa wapo kwao, wanahitaji kupata walau alama tatu kuweza kujiweka vizuri.
Kwanza kwa Yanga kama timu bila kujali mwalimu ambaye amekuja, timu namaanisha uongozi pamoja na wachezaji ambao wapo. Wachezaji ambao wanacheza pamoja michuano ya Afrika, sasa huu ni msimu wa tatu na wamekuwa wakienda vizuri. Kwa hiyo kwanza wao wanajua namna ya kuicheza michuano ya Afrika kwa sababu ni michuano ni tofauti na ligi. Kwenye ligi kuna muda mwingi na nafasi kubwa ya kuweza kufikiria na kuamua, lakini michuano ya Afrika muda ni mchache na nafasi ni ndogo. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na ule muda mchache unapaswa kuutumia, na ile nafasi ndogo pia inapaswa kutumika. Kwa hiyo mimi sina mashaka na namna ambavyo Yanga wataingia kwenye mchezo bila kujali benchi lipoje, kwa sababu tayari wale wote waliomzunguka mwalimu wanajua namna gani wamekuwa wakicheza na kwa nini wamekuwa washindani kwa sasa kwenye michuano ya Afrika. Tukirudi kwenye performance ya timu, inawezekana performance ya timu si nzuri kwa sababu wachezaji wengi wana uchovu na kuonekana kama viwango vyao haviko sawa, kwa maana kwamba ile daraja la wachezaji lipo, lakini ile fomu ambayo ndiyo ilikuwa msingi wa mafanikio ya Yanga imepotea kwa baadhi ya wachezaji ambao ndo walikuwa ni muhimili wa haya mafanikio ambao tunazungumza kwa Yanga kwenye michuano barani Afrika. Kwa hiyo mwalimu anafika kwenye timu anakuta viwango vya baadhi ya wachezaji ambao kama wanakuwa kwenye viwango vyao ndio huwa wanapelekea timu kupata hayo matokeo chanya ambao wamekuwa wakiyapata kwa misimu miwili mfululizo baada ya kucheza fainali ya shirikisho na kurudi kucheza robo fainali ya Champions League. Lakini kwa msimu wameanza nyumbani, wamepoteza mechi, ni sehemu ya mchezo. Japo kimahesabu ukija kwenye karatasi ni sehemu ambao walipaswa kutiki, kwa maana wamepata pointi 3 baada ya kumalizika mechi ya nyumbani, lakini haujaipata, unakwenda ugenini. Ugenini ambako kwanza cha kwanza kwenye mchezo ni kutokuwaingiza wapinzani kwenye mchezo, kwa maana kuruhusu wawatangulie, sababu wao wana watu nyuma. Kwa hiyo kadri ambavyo mchezo utakuwa umefungwa na kuwa bado goli halijapatikana, pressure inahamia kwa wapinzani na utaona shinikizo la mashabiki linaweza likaanza kupunguza ule umakini wao wa kuamua, na ndipo ambapo Yanga wanaweza kuja na kuadhibu. Kitu kikubwa kwa Yanga, wana kikosi ambacho kina watu wengi na kila aina ya mchezo mwalimu anaweza kuwa na machaguo na kupata wachezaji.
Tactically tuliona mchezo hapa dhidi ya Al Hilal. Young Africans alimiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana, kwa maana ya kiufundi kupossess alimiliki, lakini tunaona katika magoli yeye alifungwa kwa maana walipiga ile mpira counter. Anaenda sasa kucheza ugenini, unamshauri aende kucheza vipi? Ajilinde kwa maana naye acheze kwa mchezo wa kushtukiza, ama acheze vile ambavyo amezoea kucheza siku zote, kwa maana kuposesi mpira hata akiwa katika ardhi ya ugenini?
Kuna aina mbili za kujilinda. Unaweza kuamua kujilinda kwa kumwachia mpinzani mpira na wewe ukawa unaziba tu zile nafasi, unatumia sekunde chache kufika kwenye goli lake na kumalizia matukio na kurudi kujipanga upya kwa ajili ya kuzuia. Lakini kuna njia nyingine ya kuamua kujilinda kwa kuwa wewe na mpira, kwa sababu mwisho wa siku sisi kama mimi wanaamini kwamba mpira kwenye kiwanja ni mmoja, hauwezi kuchezwa mipira miwili ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kama tunao sisi, ina maana tupo kwenye nafasi nzuri ya kujilinda kwa sababu tayari tunao mpira. Kikubwa ni nadhani kwa Yanga kwa sasa hivi ni namna gani ambavyo timu inabadilika kutoka kwenye kumiliki mpira kwenda kwenye kuzuia. Ndiko ambako sasa hivi naiona kama kuna changamoto kwa Yanga, kwa maana kwamba wakipoteza mpira inawachukua muda mrefu sana kuweza kujiorganize kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo kama juu umesema mechi dhidi ya Al Hilal kwamba ni timu ambayo ilikuwa inafanya mashambulizi ya kujibu.
Kwa hiyo ili uweze kuwazuia unapaswa kubadilika haraka kama ambavyo wao wanabadilika haraka kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia. Kwa hiyo kwa mchezo wa away Yanga wanawezekana wakawa hawaitupi namba kubwa kwenda kwenye eneo la mwisho la kushambulia, huku wakiwa na tahadhari kwamba what if mpira ukipotea nani atakuwa responsible kufanya nini, kwa sababu ndicho kitu ambacho kwa Yanga sasa hizi kinakosekana. Yaani kama timu inakosa ule utaratibu ambao ilikuwa nao kwenye misimu iliyopita ya namna ya kuzuia. Kwa hiyo ilikuwa mabeki wa Yanga walikuwa wanafanya matukio ya kumalizia tu, lakini sasa hivi wao ndo wa kwanza kulinda, wakati mstari wa kwanza wa ulinzi ambao ni sehemu ya ushambuliaji na kiungo wanakuwa wameshakatwa. Wao ndo, yani shambulizi la timu pinzani likija, watu wa kwanza kuzuia ni defenders, kitu ambacho kuna wakati nao watafanya makosa na wanaweza kuadhibiwa. Japo niliona mchezo dhidi ya Namungo, kulikuwa kuna switch kidogo, kwa maana Abuya alitumika kama mtu ambaye anazima zile harakati za wapinzani kuweza kushambulia, lakini yeye peke yake nadhani haitoshi. Napaswa wale watu wanaocheza mbele ya wale viungo wa ulinzi, wao ndo wanapaswa kuwa watu wa kwanza kuhakikisha kwamba kama huyu anacheza mpira sio kwa kuangalia nyuma walinzi wangu kuna nini, acheze pasi fupi fupi huku wengine wakiendelea kurudi kwenye eneo lao. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga kiujumla kwenye possession, kwenye umilikaji wa mpira bado hawana shida. Shida sasa hivi iliyoingia kwenye timu ni namna gani timu inatoka kwenye positive transition kurudi kwenye negative, kwa maana timu ilikuwa inamiliki mpira poteza, sasa tunarudije kwenda kujilinda?
Ikapoteza.
Ndipo ambapo nadhani sasa hivi mashambulizi mengi yanaishia kwa kipa ama walinzi wake wakati.
Ndio. Bado anacheza Stephane Aziz Ki. Watu wengi mitandaoni wanaweza kucomment, mashabiki wa Young Africans kutoridhishwa na kiwango chake, lakini tunaona kwa maana Pacome, Chama wamekuwa na wakati mzuri sana wakiingia kwenye michuano kama hii, kwenye mechi kama hii ya away. Wewe ushauri wako unadhani ni nyakati sasa kuweza kumwanzisha labda Clatous Chota Chama ambaye ameonekana akiingia dakika chache, lakini amekuwa anafanya vitu ambavyo vinaisaidia zaidi timu?
Mimi nadhani Azizi na Chama, Pacome unaweza kusema ni viungo wa ushambuliaji, lakini kila mmoja ana sifa za kwake tofauti. Yaani Azizi ni kiungo mshambuliaji, lakini ni kama ni nusu striker, yani si kiungo sana, ni sehemu ya washambuliaji wale wa katikati. Kwa maana yeye akiwa na mpira, kitu ambacho pekee anafikiria ni namna gani anaweza kukwamisha mpira wavuni. Lakini Chama anafikiria timu inawezaje kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho kinaweza kikawatofautisha. Wakati yeye Pacome ana sifa pia za kiungo, kwa maana kiungo namba 8. Yaani ni mtu ambaye anaweza kumove kutoka box moja kwenda ingine wakati wa kujilinda na wakati wa kushambulia, lakini pia ni dribbler mzuri ambaye anaweza kuokota mpira. Kwa hiyo ukiwa nao wote, kila mtu anakupa kitu cha tofauti. Lakini kitu ambacho kipo sasa hivi ni kweli Azizi ile fomu yake ime drop kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio ambayo msimu uliopita ama msimu mwingine uliopita ule alikuwa na uwezo wa kuvifanya. Kwa mfano zile connection za mipira ambayo watu wanaseti au watu wanatoa pembeni, cutting zile, akifika ana press goal. Lakini sasa hivi anazipata, sio kwamba hapati. Ila kila akipress unakuta amepress kwa goalkeeper, amepress nje. Ni vitu ambavyo mchezaji yote anaweza kupitia. Ila daraja lake ukimuona kiwanjani unaliona bado lipo, isipokuwa hiyo sasa fomu yake ndio ambayo imeshuka. Na kwa hiyo kuna baadhi ya matukio ambayo alikuwa anayafanya kwa urahisi sasa hivi yamekuwa ni magumu kwake. Kwa hiyo kusema kubadilisha na kumweka labda Chama kwenye nafasi hiyo, inawezekana ikawa ni tiba au sio tiba, kwa sababu ni aina ya watu wawili ambao wanacheza tofauti kwenye mchezo. Lakini bado sioni kama Azizi hana mchango wa kuweza kuichangia Yanga, hususan kwenye michuano ambayo inahitaji moment chache kuweza kuamua matukio. Nachokiona tu ni fomu yake, na ambayo fomu sio kitu cha kudumu. Sasa hivi imeshuka, lakini inawezekana ikaja mechi ya kesho ikawa yuko kwenye form na akaweza kuconvert yale matukio, lakini pia anahitaji muda mwingine pia apate muda awe anapumzika. Kwa hiyo mabadilishano yake na Chama inawezekana yakawa yanamsaidia yeye binafsi na club pia ikifaidika kwa uwepo wengi ambao wanaweza wakafanya.
Rotation ya kikosi.
Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, huyu ni Amri Kiemba akichambua mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger ambao utachezwa kule nchini Algeria. Kwa